Nasema Quanjian niko Singapore. Sasa hivi kuko mtu wa Singapore, leader wa Singapore, iko nafundisha wazungu wa Singapore Quanjian. Na tawafundisha hii yenye tu niko nawafunza. Ikuwa ni China yenyewe. Mr. Shu yule anapoita wana member Quanjian, anawafunza hii. Hakuna kitu yenye tumekia tuongee hapa yenye mtakufika Nairobi. Usishangae unatoka hapa unafika Nairobi, watakwambia objective ya Quanjian ni nini? Mission ya Quanjian ni sababu iko mondial. Halo? Sasa napenda kila mwanamemba aelewe hii jambo.
Ndio.
Sababu pale nje kwenye msingi na nje kwenye kunakuwa ile bouton de démarrage yetu ya société ya Quanjian. Ile mission, objectif, slogan na valeur yetu ya Quanjian. Sasa kwenye Quanjian yetu mission ni kufunza watu muhimu ya tiba ama dawa za kutoka kwenye majani ili watu wapate kukingwa na magonjwa na kutibu magonjwa ya hatari isiyokuwa na dawa. Niwaulize, mwenye napenda kaekae na magonjwa ambayo haina dawa ni nani hapa? Watu wote kwenye dunia wanapenda waishi bila maradhi, si vile?
Ndio.
Lakini watu wanapopenda waishi bila maradhi, ukiangalia hali zao za kutenda, wanatenda sawasawa na watu ambao wanapenda tukuwe na maradhi. Niliambia wengine nikasema santé si kitu yenyewe unaweza pata sawa cadeau yenyewe unalogotesha kwenye njia. Santé iko process, ni safari. Ni lazima kuanza safari kwenda kuitafuta. Santé inatafutiwa.
Ndio.
Lakini tuko pamoja. Santé iko sawa jardin. Ile jardin ya nini? Ya mimea shu sijui nini, unaangalia kupalilia sijui nini kusudi upate kuwa na afya yako kila siku. Mnajua sasa tangazo ya OMS inasema 95% population mondiale ni wagonjwa. Na zile tangazo ambayo ni tangazo ya rejareja. Kadiri mnakaa kule mnafanana kama mko wazuri, lakini kule mtu akiwauliza habari yetu utasema.